Hiyo gandisha. Hapa haitoki.
Na kuyatimiza mashauri yenu yote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Karibuni waamini wote kwenye maadhimisho ya misa takatifu. Na katika misa hii takatifu tunazo nia kuu mbili. Nia ya kwanza ni kuwaombea baraka ya ndoa wanetu, ndugu zetu, Wakristo wenzetu Osias Nziku na Maria Mwalongo. Kama nilivyosali ile Zaburi ya 19 mstari wa 3 na wa 5, tumwombe Mungu awapatie baraka, tumwombe Mungu awape misaada kutoka mbinguni, tumwombe Mungu awategemeze katika maisha yao, tumwombe Mungu awape mahitaji ya roho na ya mwili siku zote za maisha yao. Tuiombee ndoa yao inayoanza leo idumu na ishamiri kwa upendo.
na furaha. Mnaalikwa wote mliopo humu ndani kuwaombea Osias na Maria wapokee hiyo baraka ya ndoa na kuiishi na kuitumia, wafurahie maisha yao, wafe vizuri, wafike kwa Mungu mwishoni. Haina maana yoyote kama tutapiga sana vigelegele na kupiga midundo mingi kama hatutawaombea. Kazi yetu ya kwanza kuwaombea, halafu ndipo tufurahi kwa sababu tumetimiza wajibu wa kuwaombea hawa. Ndoa wanayoianza sio lele mama, maisha wanayoanza sio ya mchezo, ni ya pekee, ni ya kimungu, ni ya pekee. Tuwaombee. Nia ya pili ni ya familia ya Nziku, familia ya kina Nziku. Familia hii ya Nziku inatualika leo tusali pia kuwaombea marehemu Christian Nziku na Faustina Mwalongo. Hawa ni wazazi pia wa Osias, wametangulia mbele za haki. Wanatamani leo katika siku hii ya pekee kwao pia iwe siku ya kuwaombea wazazi wao aliyemzaa kaka huyu Osias Nziku. Tunawaombea wanafamilia ya kina Nziku, Renatusi Christian Nziku, Trifonia Trifon Christian Nziku, Elimunda Christian Nziku, Elimunda Ndelwa. Pia tunawaombea marehemu James Trifon Nziku, Asteria Christian Nziku na Getruda Benedict Nziku. Hawa wote wametangulia mbele za haki. Tumsihi Mungu, tumwombe Mungu pamoja na kutujalia baraka leo hii kwa ajili ya hawa maharusi, pia awajalie wokovu hawa marehemu wetu, kwani wakifika kwa Mungu na kufanyika wateule wa Mungu watakuwa waombezi wetu pia sisi wote, kwani tunawajua na wao wanatujua, watakuwa waombezi wetu. Basi wapendwa waumini, pamoja na nia hizo kuu mbili, tunayo nia nyingine kujiombea sisi wenyewe. Tujiombee sisi wenyewe. Kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana wito wake. Mimi na wito wangu wa upadre, mwenzangu na wito wako wa ndoa, unaelekea kuoa na kuolewa. Tujiombee. Wengine wameolewa, ndoa zao wanazijua wenyewe. Tuziombee ili tuishi maisha ya furaha hapa duniani, mwishoni tukafike kwa Mungu mbinguni. Basi misa hii takatifu yenye nia hizi zote ipate kupokelewa na Mwenyezi Mungu na kutuletea baraka sisi tunaoshiriki. Tutubu, tujute kwanza dhambi tulizozitenda. Na mungamia Mungu Mwenyezi.
Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria Mtakatifu, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Mwenyezi, tunakuomba wajalie hawa watumishi wako Oshasi na Maria waliofungwa, watakaofungwa kwa sakramenti ya ndoa, wakuwe katika upendo na imani wanayoiungama, na kanisa lako waliongeze watoto waaminifu. E Mungu Mwenyezi, mwenye huruma, wajalie huruma yako hawa ndugu zetu marehemu tunaowaombea pia katika sadaka hii. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 hadi wa 24. Bwana Mungu alisema, si vyema huyu mtu awe peke yake. Nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanya kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani. Akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akamfunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye atamwambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana. Nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusiwazuiliwe. Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitikivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa, ili mrithi baraka. Hilo ndilo neno la Bwana.
Aya ya 21, aya ya 24 hadi ya 29. Mathayo 7 aya ya 21, aya ya 24 hadi ya 29. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imejengwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye haya maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, nyumba ile ikaanguka, na anguko lake ni kubwa. Ikawa Yesu alipoyamaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri na wala si kama waandishi wao. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Nilikuwemo mwanzoni wakati huyu mtaalamu anayeandaa vidudu hivi akiwemo humu ndani akaja kunionya, amesema, wewe Father una tabia mbaya, huwa tunakuandalia spika visemeo, wewe unalala mbele unaviacha. Leo ubanwe hapo hapo, ubaki hapo hapo. Kwa hiyo leo nimeshika adabu, nitabaki hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, kama nilivyosema mwanzoni mwa misa na nilivyowaalika kwamba katika misa yetu hii tunazo nia mbili. Nia ya kumwomba Mungu, Mungu aliye chemchemi, Mungu aliye asili ya baraka, awabariki ndugu zetu hawa Oshasi Nziku na Maria Mwalongo ambao wamejongea mbele ya altare ya Mungu kupokea baraka ya ndoa. Sasa sisi tuwaombee, tuwaombee wapokee hiyo baraka moyoni, sio masikioni tu, moyoni. Hiyo baraka iingie moyoni, ikadumu mioyoni mwao, ikawasaidie maishani mwao, wakaishi maisha ya furaha na upendo, wakafe vizuri na wafike kwa Mungu. Kuwaombea kwa pamoja, kuwaombea hawa. Kuanzia leo sio wawili tena, bali mwili mmoja. Tuwaombee hawa. Hili la kuwa sio wawili, kuwa mwili mmoja si jambo lililo rahisi. Tuwaombee likamilike ndani yao, tuwaombee. Na nia ya pili ni kuwaombea ndugu kina Nziku, marehemu akina Nziku wanaoitwa Nziku, ambao Mungu amewaita kwake mbinguni. Na kweli ukiangalia hiyo orodha niliyosema mwanzoni, ni ndugu, ni wazazi, Ni ndugu wa bwana harusi wetu, ni ndugu zetu. Kwa hiyo tunaunganisha pamoja. Na ukiangalia, ukifuatilia haya mambo mawili yamekwenda kwa pamoja. Waligawanyika. Hawa wanaandaa harusi haya ya kanisani, haya ya leo, haya ya ndoa, haya wakuwa wanaandaa bwana harusi, bibi harusi na ndugu wengine wanaandaa haya harusi. Wengine wakawa wanahangaika na kufanya kugharamia kujenga makaburi, nyumba za hawa marehemu ambao nimewataja mwanzoni, ni ndugu wa familia hii ya Kinanziku. Hilo zoezi la ujenzi limekamilika. Wakaona ni hekima kuunganisha hizi nia mbili pamoja, ujenzi wa makaburi, hii ndoa fanya pamoja. Na hivi katika misa hii pia tunawaombea hawa marehemu Nziku. Mungu mwenye huruma anapobariki na arehemu roho za marehemu hao ndugu zetu, awaweke mbinguni kule, wawe wateule wake, miongoni mwa wateule wake, awafanye miongoni mwa wateule wake, wawe waombezi wetu sisi wote tulio bado hapa safarini, tunapigana na maulimwengu. Basi hizo ndio nia mbili. Nikiwa humu kanisani, ninapenda niseme sasa, tuseme kidogo juu ya ndoa. Juu ya ndoa. Karibuni na ninyi wenzangu, sasa tuelekeze huku kwenye mazungumzo ya ndoa. Na bahati nzuri na masomo nimechukua ya ndoa. Nafikiri wamesikia haya masomo ya ndoa. Na ninyi wenzangu mmesikia. Sasa nisingependa niwasimamishe, ila hofu yangu wasije wakasinzia. Nisingependa niwasimamishe, basi nitawasimamisha ikibidi, lakini tuelewane. Niwaombe radhi na wewe uliyeweka vidudu hivi, kama kuna wakati nitavitelekeza, niwaombe radhi. Sasa wapendwa waumini, tumesikia kwenye Injili kwamba Osias na wewe Maria, tumesikia kwenye Injili Yesu anawaambia wanafunzi wake, bali ni yule atakayefanya mapenzi ya Baba yake wa mbinguni. Nafikiri nimeeleweka, sio jamani? Sasa kwa nini nilileta somo hili hapa? Niseme, naomba nibadili kidogo, nijifanye Yesu. Si kila mtu anayepokea sakramenti ya ndoa atakayeingia mbinguni. Sasa Yesu huyu wapi amegeuza mambo? Si kila mtu anayefunga ndoa, anayepokea baraka ya ndoa atakayeingia mbinguni, bali ni yule anayeshika miiko ya ndoa. Huyo ndio atakayeingia mbinguni. Miiko ya ndoa. Ningeweza kusema si kila mtu anayekuwa padri ataingia mbinguni, lakini kwa nini nijiseme bwana? Kwa nini nijiseme? Leo mtafute nafasi yenu ya kuniambia na wewe padri, si kila mtu atakayekuwa padri atakayeingia mbinguni, bali ni yule anayeshika miiko ya hiyo tuachane nayo. Si kila mtu atakayefunga ndoa atakayeingia mbinguni. Maria, tusipolielewa hilo, hii kazi tunayofanya leo hapa ni bure. Na wewe Osias, na wote tuliofunga ndoa, na wote tunaotarajia kufunga ndoa, na wote tulioingia utawani, na wote tulioingia upadre, tunatakiwa kushika miiko. Miiko, ukishika vizuri miiko, ukiwa mwaminifu kwa miiko, ile miiko, kushika miiko, utaingia mbinguni. Sio madereva wote watafika salama mwishoni mwa safari. Sio madereva wote watafika mwishoni mwa safari. Ni yule dereva anayeshika miiko atafika mwishoni. Madereva sawa sawa? Madereva wenzangu wa magari tuko sawa? Wapendwa, tunaenda sawa? Madereva.